Naitwa Sara Leonard.
Ndio.
Mimi naotaga ndoto kwamba niko nyumbani.
Ehe.
Nikifika pale nyumbani na dadangu mkubwa watatu kuzaliwa na inayemfuata mimi.
Eh. Ndio. Ndio.
Nikifika pale wanaanza kuniambia, we nyanyuka twende tukupeleke kwa mamako.
Ehe.
Sasa najiuliza, mama yuko hapa nimekaa naye, mnipeleke kwa mama gani?
Ehe.
Ukimuuliza mama, we sio mamangu, mamangu yuko kimya.
Mhm.
Wananibeba hapo tena, huyo dadangu inayemfuata ananipiga sana.
Mhm.
Unakuta wananibeba, twende tukupeleke kwa mamako.
Mm.
Huko wanakonipeleka ndo mamangu alikozaliwa.
Ehe.
Nafikishwa pale, naoneshwa mamangu lakini sura sioni.
Mhm.
Yule mama baadaye ataka kama kunikumbatia, akasema hamna, sio huyu, mmenipambanisha.
Ehe. Ehe.
Ghafla tu nashtuka. Lakini tena jana
Twende kwanza hii. Yaani unaota ukiwa kwenye kijiji cha kwenu.
ndio
Na hapo mama yako
unakuta tu tumekaa naye, ndio
mmekaa naye. Dada zako wanakuambia tukupeleke kwa,
kwa mamako,
alafu akupeleke kwa yule mama unamuona sio yeye.
sio yeye.
Alafu unashtuka.
Nashtuka, na yeye anawaambia sio huyu, mmenipambanisha.
Sawa sawa. Sasa ndoto hii unaanza kuiona, hii ndoto hii ndio wakati tunazungumza zile roho za nini? Za kukataliwa. Kuna watu wamezaliwa tumbo moja, baba mmoja, lakini hawapatani. Hujai kuona mtu anatamkiwa kwamba wewe utakuwa sio wa hapa, lakini ukweli ni wa hapo. Ndugu zako wanakuambia wewe sio wa hapa. Mwanangu amecheka hapa. Yaani unaambiwa wewe sio wa hapa. Yaani utakuwa hujazaliwa. Au ndugu yako anamuuliza mama, hivi mama huyu ni ndugu yetu kweli? Mama ulimtolea wapi huyu? Afanani na sisi. Yaani kuna watu wanabaguana, baba mmoja mama mmoja, roho ya matengano. Maanake hii ni roho ya matengano. Ndio maana wanakutafutia mzazi mwingine, sio huyu ambaye ni mzazi wako na wao ni mzazi wako. Hii ni roho ya matengano. Kwa hiyo wewe hata tukikuuliza moja kwa moja na ndugu zako hamko sawa.
Ndio.
Eh?
Pia hata baba alishawahi kunitamkia mimi sio mtoto wake.
Kwamba sasa unaiona hiyo kitu. Lakini kwa njia ya ndoto. Sasa yeye hachukulii nani wala kusema ashughulikie, kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo mama, baba ishakutamkia kwamba wewe sio mwanangu.
Ndio. Aliambiwa mama anitafutie babangu.
Haya. Unaona? Kwa hiyo inaanza kwa njia ya ndoto na kisha inakuja dhahiri. Hakuna kitu kibaya kama baba yako akwambie, mwambie mama yako amtafute baba. Alafu kienda kwa mama unamuuliza mama, hebu niambie kama ulicheza faulo niambie. Mama anakuambia hakuna cha faulo, mzee wako ni huyo. Vizuri. Sasa unaanza kuona vile ilivyo ndoto, lakini jambo linakuwa dhahiri. Twende ndoto nyingine. Manake huyu inatakiwa kushughulikia. Na ukishangaa isiposhughulikiwa hata uzao wako anaozaa itafikia hivyo hivyo. Ehe, twende.
Huyo dadangu huyo wa tatu.
Ndoto nyingine au ndio hiyo hiyo? Ehe.
Nyingine ndo nimeota jana, so dada alikuwa ananipeleka kule kwa huyo mama.
Ehe.
Nimeota tuko tunamzika jana.
Mnamzika nani sasa?
Huyo dadangu wa tatu kuzaliwa ambaye alikuwa ananipeleka kule kwa yule mama mwingine. Nimeota kwamba amefariki.
Haleluya. Hii ni dalili ya adui yako anayeshindana na wewe kuwa umemshinda. Umeelewa vizuri? Ni dalili ya adui anayeshindana na wewe umesha nini? Mshinda. Kwa sababu umekuwepo kwenye uaminifu kupitia somo hili, na takapokwenda kuomba walio adui zako utawashinda mchana peupe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imeishia hapo.
Amina.
Haya, karibu mwingine.